Mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari ya pale nchini Kenya, ushindi wa goli 1. Wengine wanaotazama ushindi mwembamba, Celestine Ecua akiwaingiza kambani Young Africans na kuwainua mashabiki wa Young Africans. Kwako Celestine Ecua, performance yake kwa dakika zote ambazo amepata kwenye mchezo ule, umemtazama vipi?
Kwanza nilivyokuwa namwangalia Celestine Ecua, nilivyokuwa namwangalia na ninavyomzoom, nikasema au Yanga wametumia, kuna kitu wametudanganya kwamba tumemsajili Celestine Ecua, kumbe tumemleta Palmer hapa. Umenielewa?
Palmer Yanga.
Mimi nawaambieni, mnahisi kama sina akili timamu. Mimi nawaambieni kitu ambacho kipo. Mimi nikasema kabisa, mimi nafsi yangu na moyo wangu ulitamka kabisa, Yanga ametudanganya, hawajasajili Celestine Ecua, wamemsajili Palmer. Wamemsajili nani? Palmer.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule jamaa muangalie akiwa na mali, kumchukua kwanza ni vigumu mpinzani. Unakumbuka hawa nani? Hawa Bandari FC wameenda wachezaji hadi wanne wanne kumkaba nani Palmer hivyo hivyo. Kwa sababu nimeshamuona uwezo wake huyu Celestine Ecua. Umenielewa? Wameenda wachezaji wanne wanne wamekaba kwa Celestine Ecua. Wameenda wamekaba. Mtu anaondoka na mali, anaita tu mali ije hapa mguuni, anamuuliza mwenyekiti ni yupi, balozi ni yupi, wajumbe ni wapi, majukumu yenu mnayajua. Umenielewa? Anaenda kufanya finishing na matokeo unayaona. Umenielewa? Sasa leo hii unaenda kusimama eti unamfananisha Celestine Ecua na mchezaji mwingine anayecheza ligi kuu Tanzania. Utaanza kutandikwa bakola. Unatuchafulia, unaharibu. Ulipofananisha sio sehemu sahihi. Umenielewa? Unapokuwa umefananisha si sehemu sahihi. Lakini hiyo haijatosha. Hiyo mlimuona alivyotoka Celestine Ecua akaingia Doumbia. Kuna timu, mimi nawaambieni, kuna timu itakuja kusema hadharani Yanga wanatudanganya sana.
Kwa lipi?
Stefan Aziz Ki hajauzwa. Stefan Aziz Ki hajauzwa. Hivi mmemuona moto wa Doumbia? Si unajua Stefan Aziz Ki kila msimu alikuwa anabadilika. Huyu ni Stefan Aziz Ki aliyechangamka zaidi. Yaani wa 2025 26 watasema bora Stefan Aziz Ki angeendelea kuwepo kuliko kuja kwa Doumbia. Ni mateso na ni manyanyaso. Hakuna timu itakayotamani kucheza Celestine Ecua akiwa ndani. Nani? Huyu Doumbia akiwepo ndani.
Wao wanasema Doumbia ni wa kawaida, pasi zake hazina madhara.
We ngoja kwanza. We inapigwa lula mpaka nikakumbuka kuna mwalimu aliyewahi nifundisha mimi hesabu. Mambo ya kukalculate triangle. Umenielewa? Unanyosha. Umenielewa? Unanyosha. Kwanza kipiga yani unajiuliza, huu ni mguu au kuna kitu kimetumika kunyosha imfikie mpinzani? Nani rafiki yake, yani mwenzie, mchezaji mwenzie. Unakosa majibu. Kwa mimi ni comment kwa kusema wachezaji tuliosajili Yanga msimu huu kama sigara kali.
Kukosekana kwa Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua kuna ashiria nini?
Sisi tuna wachezaji wengi. Aliyopo nje, aliyopo ndani, wote wa moto. Umenielewa? Leo hii tumecheza no Clement Mzize, no Pacome Zouzoua, no Ninju, no Casemiro. Umenielewa? Hizo sajili zote za moto hizi. Umenielewa? Hatujacheza nao hao. Na watu hamjawaona. Sasa hivi haya ni mabomu ya nyuklia yapo. Tarehe 16 msije mkaanza kusema Yanga hamna mpango mzuri na wapinzani wenu. Kweli mnavyosema mnapiga vichwani, muwe na wastani fulani, angalau ile dabi ende. Mimi ningeshauri kama inawezekana, umenielewa? Naweza niko sawa au siko? Tufanye hivi, huu mchezo tuliocheza na Bandari tufanye ndio kama tumecheza na Simba.
Kwa nini?
Ili Simba aonekane amefungwa goli moja. Ili Simba aonekane kafungwa goli moja, kuliko akajifanya anajua anaweza kushindana na Yanga, ana uwezo kukimbizana na nani? Na wakumbusheni na nawaambieni hapa waandishi, pelekeni hii clip hewani. Kuna game friend match ilikuwa inachezwa pale KMC, tunacheza na Tabora United.
Kuna mchezaji alitaka kufa pale. Kuna mchezaji alitaka kufa kwa kukimbizana na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tarehe 16 hapa sisi tumezoea. Tunavyofungua zile pasi, I say, sijaona kwenye utimu ya wapinzani kama kuna mchezaji anaweza akamkaba Celestine Ecua, atakaye mkaba Clement Mzize, atakaye mkaba Pacome, atakaye mkaba Doumbia, sioni. Sio.
Yupo Rushaini alisifiwa sana kwenye mchezo ambao walicheza hiyo juzi.
Kwanza hilo jina umelikosea. Haliitwi Mamelodi.
Nani kakosea?
Mimi tunafanya mawasiliano. Hata ile siku tumecheza nao kule South Africa. Yule sio Rushain. Yule ni Rushaina, ex wa Manara. Ex wa Manara. Umenielewa? Yule ni Rushaina. Umenielewa? Nyinyi ni Waswahili, kwa nini mnatamka Kiingereza? Bwana tumeua.
Mmeua.
Ndio mjue sasa.
Mmekalisha lile la siku mbili zilizopita.
Unaleta habari za send off hapa. Send off, send off nafananisha na harusi.
Uchebe.
Send off hata hujachanga mchango unaenda.
Uchebe jambo lilivyokuwa kubwa vile.
Wewe kubwa kivipi? Labda ukubwa uliopo wa ajabu wa kushangaza ni misukule tu. Kwani hamkuona? Hamkuona?
Uchebe mitandao ilichefuka lakini.
Nauliza, hamkuona? Ilichafuka na misukule. Kipi ambacho kilichafua mtandao? Aviola aliimba nani Jangwani pale. Tulianzisha sisi. Wao wamekuja kumflashback. Kwanza mimi niseme kwenye hiyo, kwenye kusherehesha sherehe. Umenielewa? Aliyemaliza ni mama wa Afrika Zuchu. Mama wa Afrika kwenye mziki.
Wa Afrika kama unavyomuita wewe.
Mama wa Afrika kwenye mziki Zuchu. Zuchu kamaliza. Mimi nataka nikuambie na kubia siri. Unajua kuna vitu lazima tukubali, tuongee ukweli na uhalisia. Tunazungumza ukweli wa namna gani? Kama vitu ambavyo Simba wameibiwa ni juzi. Mimi nachoweza kusema na nawashauri, ikiwezekana viongozi wa Simba wakamfuate nani ndio alikuwa msanii mkubwa Mbosso. Sio? Mbosso si ndio alikuwa msanii mkubwa? Mbosso amewaibia Simba. Wamfuate warudishe hela. Sherehe ni hii. Zuchu ameimba bila uvivu. Zuchu ameperform 100%. Mimi ndio maana namuita mama wa Afrika wa muziki. Umenielewa? Mama wa Afrika wa muziki. Haki ya Mungu, nimetoa hela ya VIPB pale mpaka nikasema hapa Yanga naibia. Wewe unakuja kwenye show ya kumuona mama wa Afrika kwa muziki kwa 30,000. Hii sio sawa. Hii si sawa. At least waliotoa 600,000, 300,000 wale wanaweza kusema kweli show imeendana na hela yao. Ila mimi nimewaibia Yanga.
Wewe umewaibia.
Mimi nimewaibia.
Pesa itoshi.
We kwanza Zuchu kapanda majukwaa mangapi? Mmeona pale? Alipanda lile la kwanza kaona hii haitoshi. Kapanda la pili haitoshi. Kwanza kaletwa na kile kitu kilichokuja nacho kile. Naambiwa kile kwanza kile kijumba kile kilichokuja pale. Lile lijumba lile. Umenielewa? Afrika wekwa kama mlima Kilimanjaro hivi, si uliona? Alivyofunuka hivi. Kile naambiwa lile jumba lile si chini bwana, ukiwa maskini ni maskini tu. Hivi vitu utaviona tu. Mimi naipongeza Simba sawa kuwa waanzilishi, ila wanaume tumeboresha. Unajua hata masuala ya benki walianza wakina mama kama vikoba. Mwisho wa siku watu walioendelea wakasema no, iwe nini? Benki endelevu. Ndio maana leo unakuta kuna benki tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo tunavyosema Simba kuanza sio kumaliza. Sisi tunamaliza show. Tunapiga za kibabe. Umenielewa? Leo alitegemea nani kumuona Zuchu ana perform kiasi kile? Na bado
Uchebe, mbali na Zuchu, lakini hati pia imekabidhiwa kwa wananchi kwa ajili ya kiwanja.
kwanza nikupongeze mwandishi kwa kuwa makini. Kwa kuwa makini. Waandishi wote nafikiri mmekuwa makini na mmeona Yanga imekabidhiwa nini? Hati. Baada ya kuambiwa wiki mbili zimefupishwa. Nadhani ni siku mbili toka yametamkwa kwamba baada ya wiki mbili hati itakamilika. Hati imekuja. Kilichobaki ni ujenzi. Engineer S, GSM, akina Ally Kamwe, sio kamati ya management yote ya Yanga. Tulikuwa tunadai uwanja. Kwenye dakika 90 sisi hatuna deni nao. Hawana deni kabisa.